Niambie wewe una muda gani kwenye tasnia ya video vixen?
Mimi nina miaka kama miwili hivi. Ya miaka miwili na nimepambana sana sana na nitazidi kupambana zaidi ya hapa.
Kuna mtu sasa anajiuliza, huyu dada mbona kama nimemuona kwenye video gani ile, video gani ile?
Ya Harmonize au sijalewa?
Si hapo Harmonize sijalewa.
Kuna Harmonize sijalewa, kuna ile ya akili na ni wewe ya Harmonize pia inaitwa mwenyewe na nini wewe, alafu pia kuna mwenyewe ya kwake pia Harmonize peke yake. Alafu kuna ya Vanilla huyu wa Alikiba ile inaitwa naniliu nini ameolewa ile, sijui ndo ameolewa, hata sisi unajua mimi si nukuu nyingine.
Ambaye amevaa shela ndani kwenye video.
Ya mimi sasa mwenyewe. Ya.
Wewe ni mfanyaji, wewe umefanya video ambazo sasa hivi ndo zipo duniani tuseme.
Ndio.
Maana kuna ma video vixen ambao wamefanya video ambazo naweza nikasema labda zimepita muda wake kidogo, lakini hiyo ni currently.
Ya.
Niambie soko limebadilika vipi sasa hivi, kwa sababu tumezoea kila ukikutana video vixen basi ni malalamiko kwamba malipo yamekuwa madogo kutoka kwa directors, lakini wasanii wasumbufu sijui hivi na hivi. Hii tuko 2024, lengo la kukutafuta ili mradi tuweze kujua, je, mazingira ya ufanyaji wa kazi kwa video vixen yako vipi kwa sasa hivi? Kuna mabadiliko au bado tunaenda na mwendo ule ule?
Kwa mimi na mabadiliko kwa sababu mimi najibrand. Unajua ma video vixen sasa hivi hawajitaki kujibrand. Yaani wanajichukulia kwamba wao wako simple. Ila kwa mimi kwa kwangu inabadilika kwa sababu najibrand, na hata msanii akiniona au director au wale ma agency wanajua kwamba yani Sarito nikimchukua yani lazima nimwambie kiasi gani anilipe. Kwa hiyo tofauti hapo tunatofautiana.
Budget ya video ngapi ambazo unaweza kufanya mwezi mmoja uka relax ndani ya mwezi mmoja? Mimi nikipata video zangu labda 3 au 2 hivi nitakuwa nimenyoosha. Mwezi huu mimi naweza nikapita hata nikakunja 4 tu nisifanye video yote.
Mimi naweza nikafanya video kama mbili tu.
Wacha kaishi ndani ya mwezi mzima.
Ya mbili tu, we mwenyewe unajua, unaonekana unajiweka vipi. Mbili tu na simwombe mtu yote msaada.
Kuna mtu akanipenyezea za chini chini, video za Harmonize bana zinakuwa na mambo mengi kweli, yani zinafuja, yani naweza kitu cha dakika 2 lakini mkatumia hata masaa 3, yani anataka mambo makubwa nini. Ilikuwaje siku ambayo mnafanya ile amelewa, lakini na ile ngoma nyingine ambayo ulifanya before ya sikulewa, sijui sijalewa? Yes.
Ya. Wao wanaona hivyo kwa sababu kwa ambao hawajui. Haiwezekani director akaenda tu akalipua kazi au yeye msanii mwenyewe. Ukiona tunakaa kwenye kushuti kwa muda mrefu, ujue hapo msanii mwenyewe anataka kitu kizuri. Na uwezi, nani, kwa sana sana sisi ndo tunasumbua ma video vixen. Yaani utakuta unaambiwa njoo na nguo fulani, njoo na nguo na fulani, kwa sababu wale wanajua kwamba mimi nishakuwa model on video vixen. Unakuja na nguo ambayo unajua haikusumbui. Mwingine anakuja na nguo hivi na hivi na hivi. Kwa ni kipengele waanze tena kutafuta mavazi. Unaona? Waanze tena kusema kwamba mbona huyu, kuna wengine hawajielewi, wanakuja na nywele vibaya, waanze kutafuta tena wale ma makeup, waulize sijui nini nini. Kwa asilimia kubwa hata sisi wenyewe tunachangia uvurugu, na pia wakisema hivyo wanakosea kwa sababu hakuna msanii au director hawezi kuharibu kazi yake, ni alipue. Na lazima waende stage by stage. Yeah.
Tunamaliza hapa. Sasa hivi wameacha madirector kuwatongoza. Nimesikia wameacha.
Sijajua kwa yani mimi yani
Hujajua vipi? Hujajua vipi yani? Hujajua wakati wewe unafanya kazi hiyo, hujajua vipi?
kutongoza wanatongoza, ila wewe mwenyewe kutongoza wanatongoza.
Hadi leo kumbe bado.
Yeah, wanatongoza, ila wewe mwenyewe ni msimamo wako tu, kubali au ukatae. Yeah.
Mwaka huu imeshakupitia mara ngapi?
Mimi siwezi kusema maana mimi sio, yani mimi naona kama ni kwenye kila nikienda kwenye kazi labda hiyo lazima. Yeah. Hiyo lazima, yani sisemi mara ngapi, yani kila nikienda kwenye kazi hata ni wa movie wa nini, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mwenyewe akili kichwani mwako, ukubali au ukatae.
Sarito.
Yeah.